Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Leo tutapika pilau ya nazi ambayo inajulikana kwa jina la pilau bubu. Ni pilau ambayo tutaipika kavu bila kitooyo chochote na unaweza kula na kitooyo chochote ambacho utapenda baadaye. Tutahitaji mchele uliorowekwa at least dakika 10 vikombe 2. Pia tutahitaji nazi vikombe 3, kitunguu kimoja kikubwa, chumvi, mafuta ya kupikia robo kikombe. Vile vile utahitaji kitunguu saumu na tangawizi, carrot moja ya kiasi, viazi pamoja na pilau masala nimetengeneza mwenyewe. Vile vile kama utahitaji kuona jinsi ya kutengeneza ni rahisi tu, nitaweka link kwenye description box, utaweza kuangalia. Kwenye pan au sufuria weka mafuta kiasi ya robo kikombe. Ukisha kuivisha kila kitu unaweza kuyatoa au kuyakausha. Weka viazi viwive kiasi tu, visiwive sana. Vikikaribia kuiva, weka kitunguu maji na carrot, koroga kidogo na ufunike kwa muda wa dakika 2 mpaka 3. Vikiwiva ama vikipiga rangi kama hii, koroga na uweke kitunguu saumu pamoja na chumvi. Tutaweka na kijiko kimoja kikubwa cha pilau masala. Sitaongeza spice nyingine yoyote kwa sababu spice zilizomo humu nilizochanganisha zinatosha ama zinatosheleza kuifanya pilau yetu kuwa nzuri. Unaweza kuongeza kama utataka. Koroga na changanya vizuri mpaka ichanganyike kama hivi, kila kitu kimeiva. Na nitaweka kwenye rice cooker ambayo nimeshaweka mchele tayari. Si lazima kutumia rice cooker, kila kitu chako kikisha kuiva unaweza kutia mchele mule mule kwenye sufuria au pan pamoja na nazi. Tia nazi vikombe 3, mchele ni vikombe 2, nitaweka nazi vikombe 3. Koroga vizuri kiasi tu kuchanganya kila kitu na ufunike. Washa rice cooker yako. Wali ukimaliza, funua, uchanganye vizuri na uweke kwenye chombo tayari kwa kula. Pilau letu limemaliza, ni zuri, halina kitooyo, lakini unaweza ukala na kitooyo chochote ambacho utapendelea. Asanteni sana kwa kuangalia. Please, kama umependa hii video usisahau kuweka like, comment na kushare na marafiki zako. Na kupata video zaidi, please subscribe kwenye channel yangu. Asanteni.